Tumefanikisha kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji Jean Ahoua Charles ambaye ni raia wa Ivory Coast. Bwana, hizi ndizo taarifa mpya kutoka ndani ya klabu ya Simba kwamba tayari imekamilisha usajili wa Jean Ahoua Charles ambaye hapo awali nilikujuza kuhusiana na usajili huu kwamba tayari umeshakwisha kukamilika na rasmi. Mwamba huyu tutamuona ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi kwa sasa hivi ni kuacha utazame kiungo chake hapo uweze kumuona Jean Ahoua Charles ambaye kwa msimu huu mpya atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wapya kabisa wa kikosi cha Simba. Mwamba huu ni moja kati ya vigogo hatari sana, ambapo kwa Simba kuweza kumpata mchezaji huyu basi naweza nikasema kwamba wamepiga jiwe wawili kwa ndege mmoja hapa. Kama umenielewa, basi unatakiwa uweze kuwa na D mbili. Basi mwamba huyu kwanza kabisa ni amefanikiwa kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa msimu huu ulioisha wa mwaka 2023 2024. Kwa hivyo kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025 tutategemea kabisa makubwa kutoka kwa mwamba huyu, na ndio lengo kabisa la uongozi wa klabu ya Simba kuweza kumsajili. Wanahitaji au wanatazamia kuweza kuhitaji au mambo makubwa wanahitaji kutoka kwake. Hii ni baada ya mambo aliyofanya kutoka huko katika ligi ya Ivory Coast. Basi Jean Ahoua Charles ni mwekundu wa Msimbazi kwa msimu mpya wa mwaka 2023 anakuja kuungana na wenzake kama vile wakina Steven Mukwala, Joshua Mutale, au wote watakuwa ni mchezaji wake cha Simba kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi kama kawaida na hiyo Jebison Paul. Asante kuweza kuwa na mimi. Bila shaka kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa Jebison Paul TV, nilikuwa nikimtaja sana mchezaji huyu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuja kujiunga na klabu ya Simba. Basi sina ziada kwa leo, naitwa Jebison Paul. Asante kuweza kuwa na mimi. Kama bado hujasubscribe basi subscribe hapa, na kama bado wewe ni mwanafamilia, kama wewe ni mwanafamilia mpya, basi tunakuomba uweze kusubscribe, na kama wewe ni mwanafamilia mwenzetu, basi tunatoa shukrani za dhati kwa kuendelea kutufuatilia siku zote hapa Jebison Paul TV. Basi kwa leo sina ziada, asante kwa kuwa na mimi.